Tuachane na mashindano mengine kwa sababu hawa yameshapita. Tuzungumzie ligi. Kwa mfano NBC.
Hajapita blaza. Mfano nini?
NBC.
Lete kitonge hapa. Umesema NBC. Hiyo hiyo takwimu. Msimu uliopita tumekutana Kagera. Ngapi ngapi Kaitaba? Bila bila.
Bila bila ya.
Msimu huu Yanga shinda bao ngapi? Kachukua pointi 3. Kwa kile kiwanja kigumu Yanga kachukua pointi 3. Unanielewa? Msimu huu tumekutana nani na KMC? Tumechukua pointi 3. Tumekutana na Ken Gold, kiwanja kigumu cha Mbeya. Tumechukua pointi hizi. Unanielewa? Lakini achana katika ligi kuu, nimekwambia ligi ianze duniani kokote. Kuna ngao ya jamii. Huyu ambao unamsudu wewe Azam na msudu wewe nimempiga bao 4. Simba na msudu wewe nimempiga bao 4. Matatu ya risasi kaka mfukoni. Wewe unaniambia ubora gani unaotaka? Kwa sababu mwisho wa siku katika ligi unaulizwa na pointi ngapi? Aulizwi na magoli mangapi?
Kwa hiyo magoli sasa hivi sio issue.
Swali zuri sana. Nimekwambia hivi. Swali zuri umeniambia? Umeniambia sasa hivi uzi magoli, si ndio? Wewe unaona wapi duniani timu inapewa ubingwa kwa ajili ya magoli mengi?
Mliwahi kuchukua ubingwa kwa ajili ya magoli.
Swali umeona swali. Narudia tena, nimekwambia duniani timu inapimwa kwa kukutana nini kupata matokeo bora na vilabu vyote katika ligi. Katika ligi. Hizo timu ambazo kwambia ambazo unasema wewe unaziamini, tumekutana kuna ngao jamii. Bora angekuwa bora kuna ngao jamii ungetupa challenge, tungesema kuna ligi ungetupa challenge. Unanielewa? Azam ambao unasema kuna ligi, kuna ngao jamii tumempiga bao 4. Simba ambao unasema kuna ligi tunakutana naye, katika ngao jamii tumempiga bao 4. Tafsiri ya kalalaka hao tukutana nao utapiga bao 4. Kwa akili za kawaida timu ambazo unasema wewe ni bora, tukutana nazo tunafunga zote. Hizo ndo takwimu. Hawezi kusema Simba ni bora kuliko Yanga wakati Yanga amemfunga Simba.
Simba ni bora bwana, Simba Giant.
Sio, unanielewa?
Yuko poti 1 jamani.
Sio mimi.
Tuzungumzie hizo poti ambazo brother kazungumza hapo. Simba yuko poti 1 kwenye kombe la shirikisho, lakini Young African yupo poti 2 kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Swali zuri sana. Swali wanasema wapo kwenye poti 1. Katika poti 1 kombe gani? Kombe la Maluza. Waliofeli barani Afrika ndio wapo kule. Timu nafasi ya 3 na nafasi ya 4 ligi za kwao ndio wapo katika timu hizo, katika ligi hiyo. Katika ligi hiyo. Yaani timu zilizofeli nyumbani kwao. Nafasi ya 3, nafasi ya 4 ndio wapo huko. Sawa? Wanaume wote, vidume vyote Afrika wapo kule CAF Champions League. Mwanaume wa kweli wapo kule CAF Champions League. Unanielewa? Si unaelewa hoja yangu? Umeanza kusikia vikelele. Anakwambia Luza amechukua Super Cup, si ndio? Swali zuri sana. National amekutana naye katika ligi kuu. Katika ligi kuu kampiga nje ndani kama amemkodi. Ukiwa Super Cup haina tofauti unachukua kombe kama kombe la Maluza. Super Cup haina maana yote, haongezi pointi. Unanielewa? Hauendi katika mashindano ya vilabu duniani bora. Unaelewa? Kweli maana yake ni bonanza kama African Football League. Unanielewa? Ukichukua CAF Champions League unaenda kushiriki vikombe bora. Inaitwa FIFA World Cup duniani. Yaani unakutana na Madrid unacheza naye. Super Cup unapata pointi ngapi? Unaenda kombe gani kushiriki? Hapa shida.
Okay, tuzungumzie wachezaji sasa. Shedrack Boka Isaka amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Young African.
Sasa mbona nahesabu kachukua ngao ya jamii?
Shedrack Boka Isaka amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Yanga. Simba Sports wenyewe wana mnanichanganya yani, unajua mnanitoa kwenye reli.
Endelea endelea mwanangu. Wewe unaongea na mimi, achana na hawa.
Simba Sports wenyewe wana Debora Mavambo, na yeye pia amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi.
Hawa sindano naingia.
Lakini kuna mchezaji yuko pale Fountain Gate ambaye anaitwa Mwalimu kama wewe.
Salimu mwalimu, hamna mwalimu mjinga wewe.
Ya Salim Mwalimu. Anafunga kila itwapo leo na ndo kinara wa mabao mpaka sasa hivi.
Katika mechi 7 ana goli 5. Katika mwezi huu amechukua tuzo ya mchezaji bora mwezi mara hii. Swali zuri sana. Mwezi hapa kuna mtu atadebola, si ndio? Tupige tusipige?
Chapa.
Sasa tunarudia tena. Na hii ni hoja ambayo Inahitaji akili kubwa. Akili kubwa. Narudia tena. Leo tumemsikia juzi kocha Fadlu analalamika. Fadlu mwenyewe analalamika kwamba nimekuaje kuwa kocha bora wa mwezi. Fadlu mwenyewe analalamika anasemaje? Sijawahi kuona duniani kipa kuwa man of the match. Alipiga shoot on target moja. Tafsiri ya haraka maana yake ni nini? Kwa kocha Fadlu anaambia dunia tuzo hizi za mchongo. Huyo unasema Debora. Katika mechi nakwambia, katika mechi sita za maamuzi kubwa. Katika ngao ya jamii. Katika ngao Duke Abuye anamficha. Anatoka Debora anaomba ulimi, anamwambia kocha Fadlu nitoe nje. Kidume Duke Abuye. Dakika 71 anaenda benchi, mechi ya Simba na Yanga. Ngao ya jamii. Unanielewa? Katoka hapo akaja kutana na Coast saa 8 pale shamba la bibi. Kazidio na Gwalala anaomba sabu. Anaingia Okejepha. Unanielewa? Baada ya hapo nakwambia mechi kubwa ujue. Baada ya hapo akakutana mechi na Al Tripoli kule. Dakika 81 anatolewa anaingia Ngoma ulimi ndala. Unanielewa? Mechi ya juzi na Azam ukiacha magoli offside dakika 80 anatolewa ulimi ndala anaingia nani Okejepha. Umeelewa? Kwa huyu sio mchezaji mkubwa. Yaani timu inazidiwa, imeelemewa, kocha anasema uso msaada unatoka nje. Timu ikizidiwa si mchezaji anatakiwa baki aendelee. Unanielewa? Kwa maana yake sio mchezaji. Hata juzi watu wamelalamika, wamesema ile tuzo hakustahili kupewa na mechi ya Dodoma. Unanielewa? Huyo ni bora, anakutana na nani? Sikiliza mzee. Kuna mwamba anaitwa Chata Kiboka, SGR
Ile ni SGR eh?
ya umeme.
Maana kuna SGR Simba.
Acha upumbavu wewe, nitakuomba makofi. Wewe usizungumze takataka blaza, tunazungumza vitu vikubwa. Tunazungumza Chata Kiboka ndani ya mechi, ndani ya mwaka msimu uliopita, mwezi uliopita. Kachukua tuzo mbili. The man of the match. Ken God kaenda kuchukua na KMC. Uniambie wewe, kwa nini mwezi uliopita sio mchezaji bora wa mwezi? Niambie mchezaji gani ambao mwezi uliopita ndani ya mechi mbili amekuwa man of the match?
Lakini mwalimu hakuna.
Haujajibu swali. Kama hakuna maana yake inaambia dunia mchezaji bora mwezi uliopita mwezi wa 9 ni Chadrack Boka. Na timu bora mwezi uliopita ni Yanga Sports Club. Na kocha bora maana yake ni Gamondi. Sio mimi. Hizo ni takwimu.
Takwimu alofunga magoli mengi ni nani? Si Simba.
Sio kufunga magoli mengi. Umefunga magoli mengi yapi? Yale ya risasi ambayo kocha kuja kulalamika offside? Magoli mengi ya penalti za mchongo. Unasema funga magoli mengi yapi? Hahitaji kwenda shule. Hahitaji kwenda kocha bora Gamondi mwezi uliopita. Mchezaji bora Chadrack Boka. Timu bora ni Yanga Sports Club. Tunawapa mtihani kamati ya tuzo. Wakitoa vinginevyo tutaamini maneno ya kocha Fadlu ambaye amesema hizi tuzo za mchongo. Si unanielewa? Hizi ni takwimu. Hizo bla bla.
Simba wanaonesha kuboresha kikosi chao. Kuna tetesi ya kwamba Philippe Kinzumbi anaweza akatua pale dirisha dogo, lakini Elie Mpanzu tayari wamemsajili na yuko Bunju kule anafanya mazoezi. Ni moja kati ya wachezaji hodari sana Afrika. Unaona kikosi chao kikitengemaa kuelekea msimu huu sasa na wanaweza wakachukua ubingwa?
Swali zuri sana. Wewe ni mwandishi mkubwa. Klabu Afrika ni jana amemtambulisha Philippe Kinzumbi miaka miwili. Yaani hata hilo umeshinda kuangalia kwenye peji yao. Swali lako kwa maana yake ukisema Kizumbi atakuja Bongo, unajidanganya nafsi yako tu. Na ambao nakusikiza unawadanganya. Klabu Afrika nimemtambulisha jana miaka hii. Lakini umesema Elia Mpanzu. Na mimi nimetoa jana. Haja kiongozi wa Simba yoyote aseme Mpanzu yupo kwa mkopo. Na Mpanzu hatacheza ligi kuu na mashindano ya kimataifa. Nimetoka kuwasiliana na rais wa Vital anaitwa Dihabi Mwam Ahmad. Nimetoka kuwasiliana na agency ya AJ Ventures ya Kongo.
Wamesema Simba hajatoa dola 50,000 kukamilisha huo mkopo. Kuwa Mpanzu hatacheza mashindano ya kimataifa. Hatacheza ligi kuu mpaka atoa dola 50,000 kwa sababu yupo kwa mkopo. Kama kuna viongozi wa Simba wanaabisha, waje mbele na risiti, wani prove wrong. Kama amelipa dola 50,000. Mimi ninachosema nimewasiliana naye asubuhi. Rais wa Vita pamoja na agency ya AJ Ventures. Mimi nimewasiliana naye asubuhi. Kama kuna kiongozi wa Simba atoke mbele tuambie. Tumemlipa AJ, inaitwa AJ Ventures dola 50,000, watoe hadharani ile risiti. Wakitoa unachukua milioni 1. Narudia tena, wakitoa risiti wametoa, wamelipa dola 50,000. Risiti ambayo itaonekana ya juzi, wakitoa nakupa milioni 1. Nimewasiliana mimi asubuhi, nimewasiliana mimi. Rais wa Vita na mchezaji ambaye anamiliki AJ Ventures ya Kongo. Yupo kwa mko, wasipolipa manake hatacheza mashindano ya shirikisho msimu huu. Dola 50,000 wanadaiwa. Mchezaji yupo kwa mkopo unashindwa kulipa.
Sofa ni mchezaji wa aina gani Elie Mpanzu?
Mpanzu ni design wachezaji ambao waliofeli Afrika. Unanielewa? Kongo wote. Kongo mimi nimeenda mara tatu. Wachezaji wa Kongo mimi najua. Kongo nimeenda mara tatu. Mchezaji yoyote akitoka Kongo akaenda Ubelgiji, Denmark, hamna anayefeli. Hamna. Wametoka kina Meshack Elia. Wameondoka wengi akina Mbwana Samatta kutoka Kongo. Umeelewa? Wachezaji yoyote kutoka Kongo akienda kula hamna anayefeli. Ndio mchezaji pekee ambaye ameenda majaribio amefeli. KS Genk amefeli Genk. Katoka kaenda Denmark amefeli. Kaudi ya Sivita akamwambia tukutaki. Wamechukua mchezaji kwa mkopo, mchezaji hana timu. Profile la Elie Mpanzu ana timu. Sanda Kalawe. Unanielewa? Sasa mchezaji Kongo anashindwa kucheza Ubelgiji, Denmark. Hata kuja kucheza Bongo. Wale hawana tofauti na hao wakina Joshua Mutale. Type ndio hiyo hizo. Hamna mchezaji. Na yule akifikisha goli 10 unakunywa bia kreti 10.
Bwana.
So bwana, isevu hii ninachokwambia, akifikisha goli 10 unakuwa kreti 10 za bia. Hamna mchezaji pale. Ndio maana nikakwambia Simba amefeli. Wamesajili wachezaji 15 msimu huu, wameongeza wale wachezaji 17.
Kwa hiyo katika kikosi cha Simba ni wachezaji gani ambao wamefaulu katika wachezaji ambao wamewasajili?
Pale ambaye alifaulu Mangungu peke yake. Kwa sababu Mangungu msimu huu hajalalamikiwa.
Tuzungumze
Msimu uliopita amelalamiki, ndio peke yake amefaulu Mangungu.
Fiston Mayele amekuja bwana juzi, na katika swali ambalo umeulizwa na Ally Kamwe ni kuhusiana na yeye kukabidhiwa jezi ya Simba, na akasema hakukabidhiwa jezi ya Simba na zile zilikuwa ni kelele. Fiston Mayele amethibitisha kwamba akirudi Tanzania hawezi kucheza Simba.
Ni najisi kushika jezi ya Simba. Ni kama Waislamu leo kula nguruwe. Mchezaji mkubwa kushika jezi ya Simba ni najisi.
Kwa hiyo kwa Mayele kushika
Najisi. Unaelewa? Najisi.
tuzungumzie pia ukiachana na hilo la Mayele, leo Yanga Princess wanacheza na Simba Queens. Nini maoni yako kwenye kuelekea mchezo huu?
Mechi itakuwa nzuri. Kwa mara ya kwanza tunaenda kwa Manua katika KMC.